Hadi sasa hivi moja kati ya story ambazo zinaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram ni kuhusiana na dada wa kazi wa Nandy. Lakini leo hii kuna video nyingine kabisa imepatikana ambayo pengine Watanzania wengi bado hawajaiona hii video.
Hey, Dr. Naya.
Hii video pia inamuonesha dada wa kazi wa Nandy, ndio maana mjadala huu ni kama umefufuka upya tena kuhusiana na mwonekano wa dada wa kazi wa Nandy. Asilimia kubwa ya watu wengi walishangazwa na namna ambavyo dada huyu yuko simple, ijapokuwa anafanya kazi kwa mtu mwenye pesa. Of course inajulikana vizuri kabisa kwamba Nandy ni mtu mwenye pesa sana na ni mtu ambaye anapendelea sana kuvaa, ni mtu ambaye ananunua vitu vya gharama na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tunamuona kwa mara ya kwanza dada wa kazi wa Nandy, na kila mmoja anashangazwa inakuwaje dada huyu alikuwa simple. Na inasemekana kwamba sherehe ya Nandy ambayo alifanya siku iliyopita hiyo juzi hapo, inasemekana kwamba sherehe hii iligharimu zaidi ya milioni 10 hadi 15, ukianza ishu nzima ya mavazi, nywele, eneo hilo, vyakula, vinywaji na vitu kama hivyo. Inasemekana kwamba iliweza kufikia hadi shilingi milioni 10. Lakini leo hii asilimia kubwa ya Watanzania wanashangazwa kwamba Nandy alikuwa radhi kutumia pesa nyingi sana, lakini kumpendezesha tu binti yake wa kazi ikawa shida. Na kuna interview mbalimbali ambazo hadi sasa hivi Nandy pia amefanyiwa, na kuna maswali mbalimbali pia ameweza kuyajibu, na akasema kwamba yeye na huyu dada wanaishi kama mtu na dada yake, hivyo wanapatana sana na kila kitu ambacho anahitaji huyu dada anapatiwa, na hadi sasa hivi anatumia iPhone kubwa kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo Nandy anasema kwamba huyu dada ni mtu ambaye hapendi makuu, yeye kama yeye apendelee kusuka. Hilo ndio jambo ambalo Nandy ameweza kuongea, na akasema kwamba huyu dada pia ana kazi zake nzuri tu na inampatia pesa nyingi. Na Nandy akaweza kuthibitisha hadi kumpigia huyu dada simu ili aweze kuongea na waandishi wa habari aone namna ambavyo anaongea Kiingereza na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema kwamba huyu dada sio kama Nandy hakuweza kumvisha vizuri au ampatie hela akasuke na vitu kama hizo, lakini ni maamuzi tu ya huyu hapa dada. Sasa leo hii kuna hii hapa video ambayo inamuonyesha mtoto wa Nandy akiwa anacheza vizuri kabisa na huyu dada, na ukimtazama vizuri kabisa huyu dada kweli ni mtu ambaye anaonekana anapenda kusuka nywele za kawaida kabisa au kutosuka kabisa. Hii ni jambo ambalo analipenda. Na of course kuna baadhi ya watu, na of course kuna comments mbalimbali, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pengine ni msabato jamani. Kwa hiyo msipende kumlalamikia Nandy, na Nandy ametuhakikishia kabisa kwamba huyu dada ni mtu mwenye kazi yake nzuri kabisa na anajiweza kweli kweli. Akiamua kusuka nywele zozote anaweza kusuka, ni ile tu hali ambayo anapendelea kukaa simple na vitu kama hivyo. Na leo hii nimekuletea video hii hapa ya mtoto wa Nandy akiwa na dada yake hapa, na utaona namna ambavyo wanaishi kwa amani, kwa furaha kabisa. Ni tofauti kabisa na namna ambavyo Watanzania walihisi kama pengine Nandy anamnyanyasa huyu dada, anamtesa na vitu kama hivyo, lakini moja kwa moja hili jambo limeongelewa sana. Basi itazame vizuri kabisa hii hapa video na utapata picha fulani kwamba huyu dada ni mtu ambaye anapenda maisha ya usimpa, lakini pia ni mpole, apendelei kabisa kusuka nywele na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja, utaandika komenti yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.
Thank you.
Good girl. Hey, Dr. Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl. Hey, Dr. Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl. Okay, Dr. Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl. Okay, Dr. Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl. Okay, Dr. Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl. Okay, Dr. Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.